Bro, nyimbo zangu mimi hapa kambini, msanii pekee ambaye naimba kitu ambacho kinaeleweka. So hizi nyimbo za kina Nyago, yaani Solele ndo nini? Oi oi, vipi?
Oya, alafu jua unazingua.
Can you what believe man?
Alafu mambo yako nishasikia sana mwanangu.
Mwanangu, mbona hivi mwanangu, mbona hivi?
Wewe mwana mtu wangu namtaka sana wewe.
Believe man, can you to place to relax, relax bro. Ndio. Namla jua.
Mbona jamaa? Oya.
Angalia, iko hivi. Leo nakuja na mabodigadi zangu watatu. Leo nakuja na mabodigadi zangu watatu.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yeah, lady and gentlemen, bana, mimi naizungumza hapa naitwa Dan Official, nyuma ya kamera yupo Maston Creator. Bana, nimekuletea kijana ambaye anasifika kwa nyimbo zake hapa hapa kwenye profaili zetu za WhatsApp, Facebook na kuendelea. Nyimbo zake zinaiti sana. Anaitwa Mondi wa Kempo, na hivyo tupo naye hapa kuweza kuongea naye mawili matatu kuhusiana na wimbo wake ambao anataka kwenda kuuachia hivi soon. Basi tufuatilie bana kuanzia mwanzo hadi mwisho, uwe nasi bana. Mambo vipi?
Mambo fresh.
Naona leo hata japokuwa mvua imenyesha, lakini kuna mandhari nzuri sana leo. Vipi, unazungumziaje kwanza wewe kwa upande wako?
Leo kwa upande wangu mimi naona mandhari ni very nice today.
Very nice.
Today kabisa.
Yeah. Yeah, na huwa upo vizuri sana kwenye Kiingereza. Hivi Kiingereza chenyewe umekisomea wapi mwana?
Dubai ndugu yangu.
Dubai.
Ndio.
Na changamoto gani ambayo uliipata kwenye kusoma Kiingereza?
Kwenye kusoma na Kiingereza. Changamoto huwa ni elimu tu. Kusoma tu, kusoma kawaida tu. Hii unajifunza sentensi fulani, avobo fulani, ndio hivyo tu.
Ndio. Ndio. Ya, tuzungumzie sasa upande wa nyimbo yako ambayo labda nimeweza kuisikia hapo jana. Hivi kitu gani ambacho uliweza kukifikiria hadi ukawa umeimba nyimbo kama ile kwanza? Hivi inaitwaje na muondoko gani ambao uliweza kuuiga kwa msanii gani ambao huwa unamkubali? Yani ipo.
Iko hivi, mimi hapa huo wimbo wenyewe sijauiga, ila nimeiga tu ni beat. Ya beat yeah. Bro, nyimbo zangu mimi hapa kambini, msanii pekee ambaye naimba kitu ambacho kinaeleweka. So hizi nyimbo za kina Nyago, yaani Solele ndo nini? Mimi hapa napiga nyimbo hata mzee akisikia wimbo wangu
Bembe to the World bwana imeshika nafasi kubwa sana hapa kwetu.
hakuna chochote pale, hakuna chochote.
Hakuna chochote.
Sijui bembe, sijui ndo nini, au wengine wa au wengine wa hamna kitu.
Vibration.
Subiri kwanza.
Yaani katika watu ambao wanaenda vizuri, Vibration inatisha sana kwa sababu nyimbo zao zinaenda viral sana, na watu wengi wanazikubali. Je, wewe una uwezo wa kuingia kwenye muondoko kama ule?
Ndio. Yaani mimi na uwezo zaidi ya pale. Mimi na uwezo wa zaidi ya mara 60, 100, 40 pale. Mimi ndio Mondi wa Kempo.
Wewe labda tuseme kwamba ubezi sana kwa wanawake, unaona, kwa sababu ndo kawaida yako, lakini kwa upande wa nyimbo bana, mimi huwa sikukubali.
Kwa nyimbo huwa siku hizi nilikuwa ni nasafiri Dubai, ndio maana mambo ya muziki nilikuwa nime
We Dubai wapi mwanangu? Dubai wapi?
Dubai bro, ndio hivyo.
Hivi Dubai kuna shule ngapi?
Shule. Mashule mbona yapo ni mengi Dubai. Hivi nikuuliza swali hivi, hapa Tanzania kuna mashule mangapi?
Shule ni zaidi ya 160.
Sasa mimi sifahamu.
Wewe kwako wewe, kwa upande wako wewe unajua kwamba zipo shule ngapi?
Sifahamu bro. Believe man.
Tuende kwanza kwa upande wa nani wa shule za secondary. Hapa hapa tunapoishi kuna secondary ngapi?
4.
4.
Ndio.
Unaweza kunitajia?
Okay.
College, sijui kuna lycée, kuna amitié na kuna fraternité. Il y a des scolaires des écoles. Ndio hivyo.
Skole.
Des écoles.
Ya, unajua kuna vitu vingine ambavyo labda sijavielewa kwenye kuongea. Nasema kwamba kuna wimbo wako tuweze kwanza kuuzungumzia, kwa upande mwingine haupo na hauna maana yoyote. Sijui hilo kwako wewe unalizungumziaje, kwa sababu kuna watu ambao wanauangalia wanausikiliza lakini hawaoni maana yoyote. Vipi haukuwa na idea yoyote ya kuweka maana kwenye wimbo wako?
Mimi nasema hivi, kwenye wimbo wangu una maana, yani tukiangalia iti za sasa, iti ambazo nitakazozitoa hapa kabla sijaitoa, yani ni ngoma iti.
Alafu toleo shot kwanza hapo mwanangu.
Oi oi, vipi?
Oya, alafu jua unazingua.
Can you what believe man?
Alafu mambo yako nishasikia sana mwanangu.
Mwanangu, mbona hivyo mwanangu?
Wewe mwana mtu wangu namtaka sana wewe.
Mwanangu, mbona hivyo sasa?
Ish. Oya.
Kuna nini tena bro, kuna nini?
Oh, tulia kwanza, tulia bana, tulia kwanza.
Umeavananga mwanangu. Ah.
Tulia kwanza, unaona mtu anakujaga na hasira za yaani hizo ndo hasira za kitoto mwanangu.
Huyu jamaa vipi huyu?
Hasira za kitoto hizo.
Oya, hivi wewe unanichukuliaje lakini? Ule mtu ni wa kwako?
Nani?
Ni wa kwako?
Nani huyo?
Mbona mtu wangu unamfuatilia sana wewe? Ish, afu anatuletea mambo ya miayusho tu hapa.
Unamuelewa bro?
Oya, nitakuvuruga.
Mimi mwenyewe simuelewi.
Oya, nitakuvuruga.
Oya, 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 oya kijana, naomba utusikilize kwanza. Hapa kwenyewe tunafanya zetu interview, unaona?
Ah bro, tulia kwanza. Ah.
Nisikilize kwanza, nisikilize kwanza, nisikilize kwanza. Kwani kuna shida gani?
Huyu jamaa amemchukua mtu wangu.
Kuna shida gani? Kuna shida gani? Ndio uongee na mimi kwanza. Uongee na mimi kwanza. Unaona? Maana umekuja hatujakuelewa, unaona? Tupo zetu kwenye interview. Unatakiwa utuambie bana, mimi nitakuja muda fulani.
Shida ni mimi hapa ndo ninayemtaka huyu. Kwa hiyo kijana ni mpumbavu sana.
Sawa, unamtaka lakini mimi oya, nisikilize kwanza.
Ish.
Hata mimi mwenyewe naliweza mwanangu. Mimi mwenyewe naliweza.
Aya kaka, poa basi kwanza. Subiri kidogo niongee naye. Subiri tu. Subiri kwa sababu ashanivuruga huyu jamaa.
Oya. Kwani kuna shida gani sasa?
Alafu sikia
Kuna
Kuna shida
mwanangu.
nini bro?
gani?
Kuna nini?
Kuna shida gani?
Believe man, a Kenyan to place to relax. Relax bro. Tulia kwanza.
Oya poza, poza, poza sikuvuruge, poza.
Ndio.
Ish. Sasa sikia brother nikwambie. Unaona huyu jamaa? Kuna zangu anazungukia sana. Yaani mpaka nashindwa kumuelewa. Yaani kuna dem fulani hivi, dem langu likali kaka. Yaani nikikwambia alafu jamaa kuja kuletea miaisho, mimi mpaka kwa mwanamke sasa hivi ananitema. Mtoto anapigwa mkono wa kushoto, sielewi. Alafu jamani nimekuja kuchunguza nione interview zake, karibu interview tatu zote zile. Anamzungumzia tu huyo mwanamke, alafu namkuta tena huko afu analeta miayusho. Ish. Mbona jamaa? Alafu nataka nimpeleke kwa yule demu afu katuambie.
Subiri kwanza sasa, subiri sasa kwanza. Ina maana kwamba yeye alikuwa anamtongoza demu wako au vipi?
Ndio hiyo kaka.
Mbosso hiyo Diamond, Mondi wa Kempo, hii unaizungumziaje? Je, unamtongoza demu wake?
Ndio. Namla jua.
Mbona jamaa? Oya.
Kuna nini bro?
Tulia basi, tulia basi kwanza. Tulia basi. Unajua
Ah, oya, alafu sikia nimekumbuka. Oya, kata hiyo mzigo wako. Oya, nitakuzingua mwanangu. Oya kaka, subiri nimalizane na huyu jamaa.
tulia basi kwanza, tulia basi, tulia basi kwanza. Tulia basi kwanza. Maana kuna vitu vingine tunaviongea vinamalizika tu mwanangu.
Ish. Mbona huyu jamaa?
Nyenye ni wa kiume.
Shida huyu jamaa anarusha kaka, shida huyu jamaa anarusha. Ish.
Hamna, iko hivi.
Mondi, unajua kuna vitu vingine bana unatakiwa uongee ukiwa serious. Huyo hapa amesema kwamba wewe bana unatoka na demu wake. Unatakiwa umweke ukweli, umwambie tu ukweli. Bana mimi ni hivi 1 2 3. Si ndio hivyo tu basi.
Iko hivi kwani ule ni nani? Ni demu ule. Ule si ni nani? Chupa la bia ule.
Wewe mwanangu yule demu mimi namtaka. Mtu wangu yule dogo. Wewe vipi wewe? Ish.
Oh.
Alafu sitaki hizo sentensi zako mwanangu.
Alafu mimi nitawaachia mwanangu. Mimi mwenyewe
Nitakuzingua.
Hamna bro.
nawaacha sasa.
Oya, sikia poza.
Mimi mwenyewe nawaacha. Mimi mwenyewe nawaacha sasa.
Mwanangu oya.
Mimi mwenyewe
Oya. Nitakubonda mwanangu.
si ndio hivyo sasa, unatakiwa utulie, utulia basi, tulia basi.
Ish.
Oya.
Shida huyu jamaa msenge huyu. Ish.
Wewe vipi?
Wewe kwa mtu ninamtaka afu unazungumza kauli kama hizo.
Mbona? Wewe ni mtoto wa kiume bana. Unatakiwa utulie sasa kwanza.
Huyu jamaa shanzingua huyu msenge.
Oya, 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 oya.
Oya.
Tulia basi kwanza, tulia kwanza.
Ish. Alafu mwanangu nimekwambia ukate. Umesikia oya?
Oya kameramani basi kata, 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 kata.
Oya.
Oya, oya. Nisikilize basi kwanza, nisikilize. Nisikilize. Oya, tulia kwanza bana. Tulia kwanza. Unajua tupo kwenye interview. Unaona? Kameramani kata bana. Kata. Unajua huyu pale mwanangu, uelewe kwanza, unaona? Ikiwa kwamba kweli una jazba, sio kwamba ndio utufuate kwenye interview, unaona? Unaona? Inaeleweka kwamba yule jamaa kawaida yake ni mademu. Unaona? Vipi kwa yaani unajua
Yule jamaa shanichosha sana mimi.
Taarifa zake nishazipata kibao.
Kwa hiyo mwanangu ndio unataka kulia hadi kwenye kamera mwanangu, sio sawa. No. Ipo hivi. Ipo hivi. Tufanye sasa kiume. Tuongee kiume. Unaona? Mondi njoo. Tulia basi, tulia tuongee tu kiume. Tulia unielewe mimi sasa kwanza.
Wewe mwanangu kata.
Tulia sasa kwanza, tulia sasa basi mimi niamalize. Kwa sababu unaona, unajua kwanza umetuharibia interview yetu. Unaona? Natakiwa kwanza utulie sasa ili mimi niamalize. Mondi bana, wewe umesema kwamba unatongoza demu wake. Ndio hivyo.
Ndio.
Lakini mademu wapo wengi. Unaona?
Wengi tu.
Wapo wengi. Na isije ikatokea kwa sababu wewe una hela yako ndio iwe ndio chanzo cha kuharibu mapenzi ya watu wengine. Unaona? Hivi je, ingekuwa ni kwa upande wako wewe ungejisikiaje?
Kawaida.
Kawaida.
Ndio.
Unamsikia? Unamsikia? Wewe mtu wangu.
Sawa, unajua kuna ana maneno ya dharau kweli. Unaona hadi mimi mwenyewe hadi nitamani hata angekuwa ni mimi.
Hapo banki kiburi chako sawa una hela wewe.
Serious mimi ningemkata mabuti.
Oa. Oa.
Ningemkata mabuti kabisa. Alafu njoo mwanangu, njoo.
Mwanangu nitakunyonga. Umesikia? Nipe mzigo wangu.
Sasa tulia sasa, tuyamalize hivi. Ni basi mwanangu mimi nitakufuata ili tuweze kufanya hata interview nini, tuweze kuzungumzia hili swala liweze kuisha. Kwa sababu gani?
Haina noma kaka, tutayajenga.
Basi tuache kwanza sisi tumalize, basi mimi nitakufuata. Hivyo yani kiume yani.
Afu mwanangu nimekumind wewe.
Oya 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 oya. Tulia basi, tulia basi mwanangu, tulia.
Una bahati nyoko wewe. Wewe. Wewe kukata mwanangu.
Angalia iko hivi. Leo nakuja na mabodigadi zangu watatu. Leo nakuja na mabodigadi zangu watatu. Utakiona.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.